Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka Umoja wa Mataifa, nyaraka ya FAO yaonyesha samaki wadogo kama vile dagaa kuwa mkombozi wa wengi barani Afrika. Mjane nchini Nigeria licha ya kipato kiduchu afungulia mlango wakimbizi, na mashinani tutakuwa nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Juni 25 mwaka 2019. Karibu. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO limeibuka na nyaraka yake mpya ambayo inaonyesha umuhimu wa samaki wadogo kama vile dagaa katika kufanikisha kutokomeza njaa na kuinua kipato kwa wakazi wa bara la Afrika. Patrick Newman na maelezo zaidi.
Nyaraka hiyo ya kikazi iliyochapishwa leo inaonyesha kuwa dagaa na samaki hao wavuliwao mtoni na ziwani mara nyingi husindikwa, kuuzwa na kuliwa wazima wazima, na ni robo tatu ya samaki wote wavuliwao kwenye vyanzo hivyo vya maji barani Afrika. Hata hivyo, nyaraka hiyo inasema kuwa licha ya umuhimu wake kiafya na kuwa na kiwango cha juu cha lishe na kiwango kikubwa cha uvuvi, bado hawapatiwi kipaumbele kutokana na thamani yake ndogo kiuchumi, ingawa uvuvi wake hauhitaji teknolojia hali ya juu. FAO inatolea mfano hatua ya kumwingiza samaki sangara kwenye ziwa Victoria, ambaye licha ya kuchochea viwanda kwenye eneo hilo bado dagaa wana nafasi kubwa zaidi kwa kiwango cha uhakika wa chakula. Hata hivyo, FAO inasema kuwa ili kuhakikisha kuwa dagaa na samaki wengine wa maji baridi wanapatikana kwa kila mtu, ni lazima kufanya mabadiliko ya kimsingi kiuchumi, kijamii na kisiasa kwenye maeneo kuanzia masoko, kwa sababu mara nyingi huonekana kama ni taka, na sheria zinasema kuwavua ni kinyume cha sheria kwa kuwa wanaonekana ni uwepo wao ni muhimu ili kulinda samaki wakubwa. Mwandishi kiongozi wa nyaraka hiyo Profesa JP Colding wa chuo cha Bergen, Norway, amesema hali ya uvuvi kuelekea kwenye samaki wadogo kuna sheria kuweka mizani ya uvuvi na si ishara ya uvuvi wa kupindukia.
Licha ya kwamba jitihada kubwa zinafanyika barani Afrika kutokomeza njaa, tatizo hilo bado limekita mizizi katika maeneo mengi na hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa haraka ili kuepusha balaa zaidi, limesema shirika la chakula na kilimo FAO. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kandoni mwa mkutano wa 41 wa shirika la FAO unaoendelea mjini Roma, Italia, kikao maalum kimefanyika kikimulika njaa na lishe barani Afrika, dhumuni likiwa ni kutathmini hatua zilizopigwa katika kutekeleza lengo la kutokomeza njaa na utapiamlo katika bara hilo tangu kupitishwa kwa azimio la Malabo, lakini pia malengo ya maendeleo endelevu SDGs mwaka 2015. Pia ni kujadili changamoto zilizopo, matarajio na kubaini hatua za kuchukua, kubadilishana mawazo na uzoefu katika ngazi ya nchi na kikanda katika kuhakikisha juhudi zinasonga mbele kuelekea utekelezaji wa kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2025. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa FAO Jose Graziano da Silva amesema kubwa ni kukata mizizi ya tatizo hilo.
Tunajua kwamba wengi wa watu wanaokabiliwa na njaa hivi sasa ni kutokana na vita na athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini vita vinaundwa na binadamu. Hivyo tukiwa na utashi wa kisiasa tunaweza kuvikomesha, na endapo tunaweza sera zinazohitajika, tutaweza kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Na kwa mujibu wa balozi mwema wa FAO kwa ajili ya kutokomeza njaa barani Afrika, Dr. Kanayo Nwanze, sera na uwekezaji katika kilimo ni kigingi kikubwa cha kufikia malengo.
Malabo commitments.
Ahadi za Malabo haziko katika mstari unaotakiwa. Hali ya uhakika wa chakula na lishe bado inaonyesha kuendelea kuzorota Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Changamoto kubwa tulionayo ni katika sera za uwekezaji katika kilimo, hususan kwa watu wa vijijini.
Punde ni mashinani. Leo tunakutana na Shalin Cherop, msichana mwenye umri wa miaka 17 kutoka Kenya aliyenusurika kukeketwa licha ya shinikizo kutoka kwa baba mzazi. Sasa anachagiza wasichana kuendelea na shule badala ya kufuata mila potofu za ukeketaji. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Nigeria, wakimbizi kutoka Cameroon ambao wanazidi kumiminika nchini humo kutokana na ghasia nchini mwao wanaendelea kupata faraja kutokana na mshikamano kutoka kwa wenyeji wao ambao wameitikia wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wa kuwasihi wafungulie milango wakimbizi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
I don't know.
Sifahamu ningalikuwa wapi.
I could have been.
Ni Suzana Agbo huyu mkimbizi kutoka Cameroon akiwa kwenye makazi ya mwenyeji wake nchini Nigeria. Susan anaonekana akibeba benchi la kukalia, kijasho chembamba kikimtoka huku wajukuu zake wakimwangalia.
The time I came to Nigeria, I was special with I was staying with people.
Nilipokuwa Nigeria, niliishi na watu. Baada ya wiki 2 nilihamia kwingine, huko niliishi mwezi mmoja.
From 2 weeks here, I left this compound to another one. I stayed there one month. I left the compound to another side.
Nilihamia upande mwingine ambako niliishi mwezi mmoja au wiki mbili kabla ya kuja hapa.
I stayed another one month or 2 weeks before I come here.
Ghasia kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa Cameroon zimesababisha wakimbizi wa ndani 437,000 huku wengine zaidi ya 36,000 wakielekea nchi jirani, hususan Nigeria, ambako baadhi yao kama Susan wamepata mwenyeji Lucia Ikuru ambaye ni mjane. Wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja, kazi za nyumbani, Lucia ambaye amemhifadhi Susan na wajukuu zake wanane kwa zaidi ya mwaka sasa, anasema:
If this woman no go away, go stay another side, then that something go do am there.
Iwapo mwanamke huyu ataenda kuishi mahala na jambo lolote baya limfikie, sitafurahi.
I no feel happy.
Sasa nina furaha, yuko nami hapa.
I'm happy now as him dey here with me.
Ambao wamekosa wenyeji wanaishi kwenye kambi, ambapo Joseph Flomo, mkuu wa UNHCR ofisi ya Ogoja, anafunguka.
UNHCR has provided assistance
UNHCR imewapatia msaada wakimbizi kwenye makazi na wale ambao wanaishi na wenyeji.
to both refugees in the settlement in the host community.
Na sasa nampisha Shalin Cherop kutoka Kenya ambaye baada ya kunusurika kukeketwa anachagiza jamii kuwapeleka watoto wa kike shule badala ya kuwahimiza kufuata mila potofu ya ukeketaji.
When I was in class 8, my father decided to force me to go for FGM, but I refused and go to my head teacher for primary school.
Nilipokuwa darasa la 8, baba mzazi alinilazimisha nikeketwe, lakini nilikataa na nikaenda kwa mwalimu wangu mkuu wa shule ya msingi ambaye alinisaidia mpaka nilipomaliza shule ya msingi.
He assisted me until I finished my primary education. If I stay at home, there is many challenges.
Nikikaa nyumbani kuna changamoto nyingi. Watu wananiambia kuwa nitatengwa na jamii hii kwa kuwa sipo kama wengine.
People will throw to me that you will be isolated from this area because you are not like others.
Nilimwendea baba mzazi nikamwomba kama anaweza kwenda shule ya sekondari, alikataa, ila mama alinikubalia.
I go and ask my father, I'm going to secondary school. He refused, but my mother was secondary school. He refused, but my mother was accepting.
Katika jamii yetu wanawake hawatakiwi kusoma na hawawezi kufanya chochote, kwani wanaambiwa wao hawana umuhimu katika jamii.
In my area, women are not supposed to study and they are not able to do anything because they were telling them you are not important in the society.
Mimi nilikataa ukeketaji, nikaamua kwenda shule ili niweze kuwasaidia waliokuwa na matatizo ambayo mimi nilikabiliana nayo.
I refused to go for FGM and study to go and help those who are having problem that I pass.
Shukrani sana Shalin Cherop kwa maoni hayo, na kwa kuwa muda ni ukuta, hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.